Ulikuwa kambini, banakuandikia kwamba unataka kuja Amerika wewe na familia yako. Tusidanganyane, haiko kila mtu ndiye alikuwa na uwezo kule Afrika mkambi. Wakati yenyewe baliniita na tuku ya Amerika, nilikuwa na deni ya kanisa. Kwa tulikuwa tunaingilia, tulikuwa tumefanya kama miezi ngapi hatuyalipa, sina makuta. Hiyo siku mimi na mke wangu tulikuwa tunaenda kuangalia mgonjwa kwa hospitali. Batu mingi kwa napita route principale, watu kwa napita ba mingi sana. Nakutanana na landlord kwa barabara. Biko miezi kama ngapi siyamlipa. Niko mkongomani muichi ya kigeni, landlord mwenyewe ni mwenye nchi Zairwa. Yaani ukiitwa Zairwa ni kusema huko Zairwa tu. Huko mtu mmoja hivi mwenyewe sijui huko mtu gani. Tunakutana na ule mama mjia paf. Mkongomani. Faranga zangu ziko wapi? Hausikii haya. Unakia mdeni ya kanisa, pastere mzima. Ndio pastere gani hao? Mbona wale mko mnadanganya watu mko wa pastere? Huyo Mungu mbona tumikiaga? Haya jinsi alikuima faranga kunilipa. Tuko na bibi yangu. Tujikunje hivi barabara watu wasituone. Mama alisema, nikasikia ninahuzunika sana. Sitaki kumjibia. Nitamwambia nini? Sina la kusema. Nimeshindwa. Tumeaibika pale barabara ya hatari. Sasa hivi kama mshiriki wa kanisa alipita hapa anasikia huyu mama tutukane, atasema haya. Anasema na sauti kubwa tena, ilikuwa fasi kurombo kwenye gari zimoja zina njia moja ya kwenda huku, nyingine ya kwenda huku, zingine zinaenda huku, zingine zinaenda huku. Bado nilikuwa nasikia. Nisikia moyo wangu nahuzunika sana, nikasikia naaibika, nikasikia niko na haya moyo ya ajabu. Nikamwambia mama, iko siku na wewe unaweza kuwa mdeni yetu. Hivyo tu ndio nilimwambia. Tuko na mke wangu. Iko siku na wewe unaweza kuwa mdeni yetu. Akaenda toka kule anasema vya mingi sana. Unasikia, unaona mtu mnaachana, iko naenda, iko naenda, iko naenda nasema. Sawa? Iko naenda nasema kwa nguvu, mwa mshaachana mko mnatembea, mko mnaenda huko, iko naenda nasema, ndio vitu gani vile, mbona nipatie franga kama hii hamtaingia maroho kanisa. Iko naenda nasema niko naenda kumjia. Nikisema na watu wengine walikuwa wanasikia kutoka kule na wanakutana, iko naenda nasema. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anaishi. Mungu yuko na Mungu anatenda. Mungu ni mzima na neno la Mungu liko hai. Linatimilika kila siku mu maisha yetu. Tunaachana na ule mama iko na nasema na gusa nasikia telefoni dru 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 mfuko. Kuangalia hivi, oh yeah. Ni wewe Fred Lumande, ni mimi. Saa hizo unahitajika na familia yako na watoto wako, leta watoto na mkuu hapa kwa yeye mu safari mnafika. Mama, kamata moto uende ku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Mungu mzima mchana hivi. Mungu. Hapana. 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 Mama, hatuendi tena kwa hospitali kuna kuangalia mgonjwa. Kamata moto wai kunyumba, leta watoto. Mimi ndo wa miguu kwa oye nikutane pale. Mama alikuya, tulifika pale, tulianza kunywa madawa. Siku tatu siku ile tunakuja Amerika. Jambo la kwanza kufanya, nilimtumia franc zenye alifika na ingia naye mdeni yetu, tunaweza kumlipisha mamiezi na mamiezi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Sasa nataka kusema hivi, lakini fikiria mtu alikusaidiaga Afrika. Ulikuwa mkambi, hauna uwezo. Siku inafika ya safari, unataka kuja Amerika, hauna hata pesa ya kuuza nguo za baridi za kuvala mwavio. Hauna pesa ya kununua hata koti. Hiyo imefika. Hiyo imefika. Hauna pesa ya kuuza manguo yenye mtakuya nayo. Hauna sakoshi, begi. Nguo zilikuwa zinawekwa shangazi kaja. Mabegi zilikuwa zishakuwa sijui za haya. Unasikia hata haya, unasikia hata haya watu utatoa hii nje. Utatoa hii nje. OEM inakusumbua, siku zinafika, hauna pesa. Unaenda kwa mtu mmoja hivi na mjuu, kwanza mpaka wewe mtu wako wa karibu. Bwana nisaidie bwana, mimi kuna shida hivi na hivi, nisaidie.
Mnanunua manguo kila kitu na mwe mnafanana mzuri. Unaenda kusalo wanakusuka wanakudefrize, unafanana wa wapi? Wa Ulaya. Unakuya Mungu anakusaidia unafika sasa hapa Amerika. Mama fulani, sasa ndipo uliendaka haukumbuki zile franga zangu? Nitumie hata zile franga. Unaanza maneno marefu sana. Acha kunisumbua, nitakutumia franga basi hiyo ile $100 ndo nini? $100 ndo nisema ngoja siku nitakutumia, ningana maprobleme mingi, angalia kwa mabile, angalia manini. Unaweza kumhesabia vitu vya mingi sana. Siku utazipata nitakutumia nazo. Na huko unazipata huko mpesa. Ule mtu anahuzunika ya hatari. Siku inakia kufika unamtumia zile pesa, unamtumia mihali moya mingi zaidi. Nasema na hizo habari unaanza na watu wengine. Watu ya Afrika bwana. Mtu fulani jutu anasaidia tu fulani sasa anataka kuya, ashaniona ashaanza sema sijui ya nini. Na simu na blog unabineshia pale. Na unamsema mbaya. Mtu ambaye alikusaidia kafiri. Mtu ambaye alikutoa mbali. Mtu ambaye alikufichikiaga aibu. Benye alikufichikiaga vilikuwa ni vya mingi zaidi. Valize zako zilikuwa zinanuka, zilikuwa zinaoza, kunguni ilikuwa shayala mule ya hatari. Mtu kama wa hivyo unamkosea. Unawazaje? Unawazaje? Aibu yenye Yesu alikufunikia ni mingi. Ulikuwa huko mtu mwenyewe vile labda ungelikutana kwa hivi hapa hivi leo na familia yako. Lakini Yesu amekusaidia. Anabadilisha historia ya maisha yako. Yesu uko namsema hayo. Ushirika wako na Yesu uko aje? Inawezekana unaishi maisha ambayo hayamfurahishi Kristo mwenyewe amekufia kumsalaba. Huyu ni rafiki yako mzuri ambaye haupashi kukosea, ambaye kwa ajili yake leo hii unaitwa mwana wa Mungu na unapata faida zote za mbele za Mungu. Leo hii uko na ujasiri wa kuingia mbinguni. Leo umefurahi hapo, unasema umefurahi kusikia habari ya kwamba hautahukumiwa tena. Si mlifurahi hapa? Yesu yeye anamfurahisha aje? Wewe umefurahi juu amekulipia deni, umefurahi juu amekufanya mwana wa Mungu, umefurahi juu amekutengeneza mzuri, umekuwa bien, umefurahi juu moto tena hautaingia mule, umepona ile moto, unafurahi ile. Je, wewe uko unamfurahisha? Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ni mwenye huruma. Nataka ujue ni mara ngapi ushamkosea Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwenye huruma.